Kuna mabadiliko kidogo yanaweza yakaja kujitokeza ya kuruhusu diaspora, especially wale ambao wamekana uraia wao kuweza kurudi na kuwa na haki ya kununua nyumba Tanzania. Kwa sheria ya sasa hivi haiwaruhusu foreigners kuweza kununua nyumba Tanzania. Kwa sheria ya sasa hivi haiwaruhusu, lazima wapitie TIC, wapewe kitu kinaitwa derivative rights. Lakini tunachojaribu kujenga hoja serikalini sasa hivi, upande wa diaspora tayari Mheshimiwa Rais ameshatolea maelekezo kuwa kutakuwa na status maalum ya hawa diaspora ambao ni Watanzania ambao wamekana uraia. Lakini kwa foreigners bado inazungumzwa kwenye sera mpya ya ardhi. Lakini mimi nikiwa mmoja wa wataalamu kwenye sekta ya ardhi, ndio real estate hiyo, nilikuwa najiuliza tu, na ningependa na nyie mjiulize vile vile, hofu yetu ni nini ya kushindwa kuruhusu say a foreigner kununua nyumba? Sasa mimi nitaizungumzia nyumba Tanzania. Je, anaondoka na ile nyumba kwenda nayo Ulaya? Anaondoka nayo? Inakuwa Tanzania. Yeye atakuletea pesa hizo, anakuja kuinvest. Ile pesa, ile nyumba ikiwa Tanzania atailipia kodi, sio? Property tax. Lakini demand ya hizo nyumba ikiwa kubwa, ndio miji yetu inapendeza.
Msajili wa Hazina, tunakushukuru sana kwa hizi forum. Naona kila wiki wahariri wanaendelea kulishwa madini. Kwa hiyo nadhani hali hii inaweza ikaenda hata mwakani, si mkaishia mwaka huu tu, na muendelee kuyahamasisha haya mashirika yatoke, yazungumze na vyombo vya habari, yasijifungie. Yakijifungia ndio inakuja ile hoja DG ya kwamba tunakuta kila siku vichwa vya habari vya ajabu ajabu, hatupati habari zile ambazo ni soft soft kwenu. Sasa hamwezi kupata soft kama mkijifungia ndani. Na imani huu ni mwanzo na mtaendelea vyema.